Zangu, poleni sana. Poleni sana kwa matatizo. Mimi naitwa Hashim Komba, mkuu wa wilaya Nachingwea. Jana nilipokea taarifa kutoka kwa afisa tarafa wetu wa tarafa ya Lionja kuhusiana na kutokea kwa ajali. Ajali ambayo imegharimu maisha ya wenzetu, lakini pia imetuachia majeraha kwa maana ya majeruhi ambao wametokana na ajali hiyo. Niliposikia idadi ya watu ambao wamehusika na ajali, kwa kweli ni jambo ambalo lilinistua sana, na nisingeweza leo hii kuendelea na shughuli zangu pasipo kufika. Ilikuwa niwe na ziara ya kikazi kwenda kata ya Ndomoni, lakini nimeahirisha ziara ile ili niweze kufika niwaone wananchi wenzangu hawa ambao wamepata ajali jana, lakini nikutane na ninyi ndugu jamaa na marafiki ili niweze kuzungumza machache kuhusiana na haya ambayo yamejitokeza. Ajali hii ambayo imehusisha wananchi wenzetu jumla sita, mtu mzima mmoja na ambao hawajafikisha umri wa miaka 18 watano. Unaweza kusema kama watoto watano na mtu mzima mmoja. Watu sita ni watu wengi sana. Na kwa bahati nzuri huyu ambaye amefanya tukio hili tayari ameshakamatwa na yuko kituo cha polisi. Lakini leo asubuhi tena nikapata mshtuko baada ya kusikia kwamba eneo lile lile basi moja aina inaitwaje, kampuni gani? Zufaa. Basi la kampuni hiyo ya Zufaa limegonga tena watu watatu kwenye eneo hilo hilo leo asubuhi. Sasa mambo kama haya tunapoyasikia yanashtusha kidogo, na ndio maana nimeamua ninyanyuke mwenyewe nije niangalie majeruhi wetu, na nimeambatana hapa na mkuu wa trafiki wa wilaya ili tuweze kuzungumza kwa pamoja kuhusiana na matukio haya. Sasa niseme maneno matatu. Jambo la kwanza, nitoe wito kwa jeshi la polisi, na ndio maana DTO nimesema tuje wote. Nataka nitoe wito kwa jeshi la polisi. Kesi za namna hii, kesi zote za trafiki, hebu tuhakikishe ndani ya wilaya yetu kesi hizi ziwe zinafika mwisho vizuri, ndugu jamaa na marafiki wa wale ambao wanakuwa wamepata ajali waweze kujua mambo yote yanayohusiana na kesi za namna hii. Inasikitisha pale ambapo unakuta ajali imetokea, watu wamepoteza ndugu zao, wengine wameumia vibaya, wanapokuja kuanza kufuatilia mambo yao ya kesi, wanakuja kusikia kesi fulani ilishaisha siku nyingi, hata wao wenyewe hawana taarifa hiyo kesi imeishaje. Na nalisema hili nikiwa nina kumbukumbu ya ajali iliyotokea pale katikati ya mji. Yule bwana alikuwa si dereva wa kampuni gani ya kusambaza mafuta kwenye minara, ikawa imegonga, tukapata kifo na baadhi ya watu wakajeruhiwa, lakini malalamiko yakawa ni mengi baada ya kuwa watu wengine wamepona, wanaanza kufuatilia, wanasikia kesi ilishaisha. Sasa ni kweli inawezekana kesi imeisha, lakini imeishaje ishaje? Kwa nitoe wito, kama kuna kesi si serikali ngazi ya wilaya tutaifuatilia kwa kina, ni pamoja na kesi hii ya huyu bwana ambaye amesababisha ajali kwa watu sita. Hakikisheni kesi hii mnaifuatilia vizuri na ifike mwisho vizuri katika misingi ya uwazi, ukweli na uaminifu mkubwa sana. Tukumbuke kuna watu maisha yao yamepotea.